Mama huyo.
Oh, baba. Karibu mwanangu. Karibu baba, karibu.
Shikamoo.
Baba za huko. Karibu baba.
Asante mama. Vipi hali?
Karibuni. Salama tu.
Za hali Majengo?
Salama baba.
Karibu sana. Ah, bwana.
Karibuni mkae.
Shakaribia bwana. Karibu kae.
Karibu mkae baba.
Ah. Ah. Au.
Karibu mzee wangu.
Majengo. Naam. Karibu kae wewe.
Oh.
Hapa ndo nyumbani sasa. Hapa ndo nyumbani. Hebu karibu kae bwana.
Karibu baba ukae.
Ah, bwana hapa Ah, basi. Mhm. Ah. Ah. Mhm. Kwa mama ndio iko kupilika pilika.
Umependeza mwanangu.
Hamna mama, kawaida.
Baba za nyumbani.
Bwana njema, hali vipi?
Ah, namshukuru Mungu, mnaendeleaje huko?
Ah, tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Haya, mtoto.
Hamna kanzo sio fulana, maisha yanaenda.
Haya.
Naam.
Niwaandalieni chai hapo.
Ah, hamna. Swala vipi maji?
Ah, vyovyote vile wala hakuna shida. Sababu hata miwa hiyo. Unaona?
Ah, mama mimi naona tuletee maji.
Hata kama kuna miwa hapa itapendeza.
Nimefurahi sana.
Sio kama miwa ipo. Haiko mpaka.
Unajua bwana Majengo. Hapa ndo nyumbani.
Bwana kwa sababu nashukuru kutoka ndio huyo.
Ukisikia mama Tonali, mama Tonali. Sasa maisha kibao. Ndio maana tuko nataka.
Ah, baba maji haya.
Haya. Mhm. Naona mambo ya mbaazi.
Ah, ndio hivyo mwanangu. Tupo tena mbaazi mpaka zinaota tumboni. Kutoka mbaazi kwenye visamvu, kutoka kwenye visamvu tena matembele. Ndio hivyo mwanangu. Baba umebadilika, maisha mjini sio.
Ah.
Ah,
Bwana Majengo.
Naam.
Ah, mimi naona kama kupishe kama dakika 2. Alafu
Mm.
bwana wewe.
Mbona unakoka pakata rafiki yangu tuzi maji?
Ah, basi sawa. Ah, basi sawa bwana.
Haya bwana.
Dakika kadhaa tu tuna nitakuja.
Ah, hamna shida, mimi nakusikia.
za mjini huko. Safari mwanangu tumeondoka wote. Nimechoka mimi. Kula mbaazi kila siku. Nimechoka baba. Yaani safari hii bora nimekuwa na mguu kwa mguu baba. Mjini nikale nyama.
Mama, ni aheri kukitunza na kuthamini kile cha zamani, kwa sababu cha zamani ni dhahabu. Sasa unavyosema mimi niondoke mimi naye mjini mama, sasa kule mimi ndio hivyo, sio kwamba ndo kupiga tena ndo nilivyojua, hapana, nipo tu saizi tu, lakini inakuja itafika stage mimi nitafeli kimaisha, na nikifeli kimaisha na kama ndo tumeondoka wote huku, mimi nitarudi kwa nani?
Hiyo sawa mwanangu. Lakini nachoomba mimi mwanangu wewe na mimi nipate kuona wajukuu zangu.
Sasa mama, mimi mbona kuoa nishaoa tu, mbona muda?
Umeoa?
Eh, nimeoa.
Bila kuniambia?
Hii ni hafla hafla tu, lakini ndo katika moja surprise ilikuwa ndo hiyo mama.
Sawa, kama nataka nije mjini kumuona mkwe wangu. Tonali. Tonali. Tonali.
Mama.
Ha, vipi?
Mama, zingatia bwana.
Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia. Nina siri nyingi moyoni mwangu. Yeah, maisha tambala bovu, nalidekia kwa shida mie, kila napojaribu kusovu ndo wanapotokea mangalipa.
Najawa mbona sikutekeleza nilivyokuahidi, ingawa nilijaribu, hata Mola wangu ye shahidi. Najua nilikuahidi mama, takujengea nyumba kali, kakuahidi nitapambana ili uishi kifahari.
Tonali. Tonali. Vipi?
Nilikuahidi nitasoma ili nije kuwa daktari, ila mambo yamekwama, ni mipango ya Jalali.
Sasa ukiona mtu uko tofauti alafu unasema hamna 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 vipi?
Samahani, samahani ma, nisema samahani ma, sikupanga iwe hivi, ila samahani ma.
Mama yule si Tonali?
Ndio.
Ana gari?
Oh.
Ana maisha mazuri. Yaani nafurahi. Yaani nafurahi amekuja kuniona, maisha mazuri sana sasa hivi. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Nimemsubiri kwa kipindi kirefu. Nafurahi mama, nafurahi elezeki.
Tonali ameshaoa.
Kumbe bubu, nilikuwa bubu, nilikupenda ukanipa maumivu, likuwa lengo langu wewe kuwa wangu, kumbe wajanja wamekula wenzangu.
Alioa. Eh.
Subira nania, kumbe viligonga mwamba kwangu, sikuzania ingejirudia, kumbe ulikuwa riziki yangu.
Kipindi chote nilichomsubiri mama. Nimekaa muda mrefu.
Subira nania, kumbe viligonga mwamba kwangu, sikuzania ingejirudia, kumbe
Hata kila wachumba. Leo Tonali ameniacha mama. Kweli mama naye anasema.
Ni kweli.
ulikuwa riziki yangu. Kuwa salama, kuwa huru, nisiseme sana, nitakufuru.
Mimi mwenyewe ameoa hata sijui. Kaja kuniambia alivyokuja leo. Usijali mwanangu, mimi ndo mama yake Tonali na lazima Tonali atakuoa.
Kuwa salama, tena kuwa huru, nisiseme
Nyamaza mwanangu. Si unanisikiliza mimi?
Ndio mama.
Nyamaza. Tonali lazima atakuoa.
Ameniacha muda mrefu mama.
Usijali mwanangu. Nyamaza. Nyamaza.
Hata wasiwasi hapo huna. Na maharage shilingi ngapi kilo moja? Hiyo hata bei yake eh? Lakini uko vizuri tu katika mipango ya kuvunjia vunjia. Maana si una kijiji tumboni. Jipigilie tu. Sasa wewe ukishakula hapo sasa, anza kutukana. Fanya kile na vurugu unayotaka wewe. Bange vipi? Unapanga kununulia? Kula, kula usiogope. Wewe kula tu. Shenzi sana.
Sasa mbona unamsema mtoto huku anakula?
Mtoto yuko wapi?
Wewe huoni kaacha chakula unamsema, unamsema. Si ungemwacha amalize kula?
Yule ameshiba. Kule kwa yule ana desturi kwa chakula yule. Uliona wapi? Anajua takalama yake. Na ndio maana yule kila kukicha ni mtu wa matukio tu ya matusi matusi balama balama, kwa sababu anashiba. Yule kwa na njaa singeacha chakula.
Ah, ulivyofanya sio vizuri bwana, sijapenda.
Sasa naye kama unatazama maovu pata kushinda hapa. Na kwa mapema. Na wewe kula kwa ngoma ngumu, acha kafanya shughuli zako nyingine. Simtibue nawe hapa. Takuchenjia sasa hiyo ndio.
Mie tena niache kula.
Tunatetea maovu.
Unatoka wapi?
Si kazini au?
Alafu
Nikaenda kumuona mama.
unahisi ni salama kwenda kwa mamako?
Sawa, japo si salama, lakini pale ndo nyumbani mimi nilipokulia.
Hata kama, lakini kwenda huko si salama kwako, si salama kama ambavyo unafikiria.
Sawa.
Isije kajirudia.
Mo, una shida gani? Hem, mtoto kamalizie chakula.
Kwa yani humu ndani wewe mimi ninavyosemwa pale wewe unajisikia raha kabisa. Yani nilivyokuwa nasemwa pale na mzee wewe unajisikia raha kabisa. Yani sasa hivi nimekuwa mmenipa mimi mkali kama kispika chenu. Mkijisikia kunisema muda wote mnanisema vile.
Lakini mimi mbona nakutetea sana? Eh? Mi sipendi ya mambo yanayotokea na ndio maana nikakwambia twende kamalizie chakula, sio vizuri kuacha chakula mezani.
Yaani mimi hapa angekuwa mama yangu ndo angekuwa ananitetea, lakini sio wewe. Yaani light kama angekuwa mama yangu, mimi nahisi angekuwa ananitetea, haya yote asingetokea. Yaani maneno yote machafu anaongea kwa ndani, mimi singeongelewa vibaya. Chochote ambacho mimi ningekitaka kingefanyika kwa sababu yule ni mama yangu, sio wewe.
Mo, mimi mbona nakutetea sana? Alafu isitoshe angekuwepo mamako mzazi na hisi wewe sasa hivi unavua nguo. Angeshakupa lazi kwa matendo unayoyafanya. Hivi unaona unavyofanya ni vizuri? Eh? Mimi sipendi bwana.
Angekuwa kishanipa lazi. Wewe hivyo vitendo vyako unavyovifanya nje huko unajisikia raha mwenyewe, unafikiri mimi sivioni. Unatembea na vibwana vidogo vidogo unafikiri mimi sijui yani. Eh? Natoka nje nasikia mambo yako uko unayofanya huko nje, alafu unakuja humu ndani unamwongopea tu baba yangu hapa. Yaani unamchuna tu, unamchuna tu mzee wangu mimi unamchuna tu. Unafanya kama mimi sijui, mimi nakaa kimya siongei, lakini nyinyi mchakuja huku, nyinyi mnajua kuongea eti.
Yaani kukupenda kwangu mimi leo ndio inaonekana ni fimbo kwangu. Mbona unajisikia kwa unachokiongea kweli wewe? Unanitukana? Wewe mtoto mbona huna adabu kiasi hicho wewe? Upendwe vipi wewe mtoto wewe? Yaani umepata baba mzuri anakupenda. Wenzako kwa wanatangatanga huko nje, wanatafuta mababa kama hawa. Wewe unapata hiyo bahati, umepata mzazi mzuri, leo unachezea bahati. Unatoka hapo unaongea maneno ya ajabu ajabu kama hivi, unajisikia kweli wewe mtoto wewe? Wewe mbona una tabia mbaya wewe? Upendwe vipi wewe? Eh?
Alafu wewe inavyoelekea, baba angechelewa kukuoa wewe, ningekuoa mimi.
Unayofanya si unaona sawa, ila umeniumiza, moyo wangu umeugawa, mbele naona kiza. Unayofanya wewe mimi mbona siamini, umeliacha jembe umefata mpini. Sawa, mimi naona sawa.